Nimepata faraja kubwa sana. Salamu ambazo tumezituma leo kwa wanaojiita watawala ni salamu tosha kabisa. Kazi yetu viongozi imekuwa nyepesi sana. Wazanzibari mmetuambia kwamba mnachosubiri ni maelekezo ya viongozi katika kushika haki yetu. Mpo tayari? Mtakubali tena? Mtatusikia tukiwaambia hapana? Mtatusikia? Nafarijika sana. Kazi yetu itakuwa ni rahisi sana. Kazi yetu ya kulinda haki yetu itakuwa ni nyepesi sana kwa ujumbe ambao mmeutuma leo. Ndugu wananchi wa Zanzibar na Watanzania wanaotusikiliza sasa hivi, maana najua dunia nzima leo inaitazama Zanzibar.
Kabisa kabisa, tumeita.
Nataka kuwahakikishia, mimi kama kiongozi wa chama hiki nitashirikiana nanyi kuhakikisha haki ya Wazanzibari haipotei. Mmesikia wimbo wa Maalim Seif tena. Tunaposema tena ni philosophy, kwa sababu Wazanzibari hamjawahi kumkataa Maalim Seif. Kila wakati mmempigia kura na anashinda. Tunaposema Maalim Seif tena, maana yake ni kwamba tunakwenda tena kumpigia kura na anashinda. Tofauti ya mwaka huu na miaka iliyopita, wananchi mliopiga kura kumchagua kiongozi wenu, mtakuwa na haki ya kulinda ushindi wa kiongozi wenu. Zanzibar itakuwa na amani, Zanzibar itakuwa na utulivu iwapo tu haki itatendeka. Uchaguzi ukiwa huru, wa haki na unaoheshimika, na aliyeshinda kwa kura nyingi akapewa wajibu wa kuongoza serikali, Zanzibar itashamiri sana. Na hicho ndicho tunachomuomba Mwenyezi Mungu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatuweka hai kuhakikisha Wazanzibari wanapata kiongozi waliyemchagua wao wenyewe na sio kiongozi wanaoletewa kutoka Dodoma. Kuna watu wanaogopa kutoa shikamoo. Leo Wazanzibari mmewatumia salamu, mmewaambia mtazitoa sana shikamoo. Shikamoo Maalim Seif. Wote tumwamkie Maalim Seif. Shikamoo Maalim Seif. Tena shikamoo Maalim Seif. Tena Maalim, wawe Dodoma, wawe Dar es Salaam au wawe Chato, tutakapoenda kuwapumzisha watatoa shikamoo. Sio siku yangu mimi leo. Leo mimi na kazi moja tu ya kuwaletea, kuwatambulisha wagombea ambao wameteuliwa na chama chetu. Ndio kazi yangu, sina kazi nyingine. Maneno hayo ya utangulizi yalikuwa ni kuambia mmetupa salamu leo kwa mapokezi haya kwamba tutahakikisha ushindi unalindwa kwa gharama yoyote ile.